Naitwa Jerry Silaa, ni mbunge wa jimbo la Ukonga, mwenzake na Askofu Gwajima hapa Kawe. Leo nimeona vibe la Gwajima na mimi nitaomba Gwajima uniazime vibe hili kwa muda nitakuwa hapa Kawe oye! Nimeambatana na katibu mkuu na mkutano huu ni wa kwake. Tumekuja kufanya kazi moja ndogo. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho Watanzania walikiamini kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, wakakipigia kura kwa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa hii ya Pwani na Morogoro, nafasi za madiwani, wabunge, na wakatoa kura nyingi kwa rais wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kuja kuzungumza na wana CCM na kuja kuzungumza na wananchi, kwa sababu chama hiki ndio kina dhamana ya uongozi kwenye nchi yetu, na mtu yeyote kinalokera hili basi hajui analolifanya. Sisi tumekuja kuongea na waajiri wetu. Lakini la pili, ndugu katibu mkuu, jana tumemuona mwanasiasa mmoja akiongea maneno ambayo kwa malezi yetu sisi watu wa Pwani hata kuyarudia hapa siwezi. Mwanasiasa huyu aliwahi kupata madhira, akaenda kutibiwa Nairobi, na kiongozi pekee mkuu wa nchi alienda kumuona si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama haitoshi, Dr. Samia alipokuwa rais, mwanasiasa huyu alikimbilia nchi za nje, akawaacha wale ambao walikuwa wanawaomba kura 2020 na bora walijua wakumpigia kura. Akaenda akamwambia, rudi nyumbani, mimi ndio rais na kuhakikishia usalama wako. Lakini watu wa pwani wana maneno, wafadhilaka wapundaka. Sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu, tunaamini tunaye rais msikivu, rais mwema mwenye kufanya kila lililo ndani ya uwezo wake kuiongoza taifa letu katika kufikia maendeleo ya nchi yetu. Ndugu katibu mkuu, kazi ulionipa ni kutoa ufafanuzi wa maeneo mawili madogo. Eneo la kwanza ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini eneo la pili ni eneo la mkataba ulioingiwa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai. Na ndugu katibu mkuu, Chama cha Mapinduzi ni chama tajiri kwa makada wake. Leo amekuja hapa wakili msomi Albert Msando. Na ndugu katibu mkuu, niwaambie, maana wengine wanaweza kuwa wanajiuliza, ipo kanuni ya mawakili, ukiisoma sehemu ya 23 ibara ya 145 ndio inaelezea jinsi wakili anatakiwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo ile suti mlioiona ile ndio wakili anatakiwa kuwa. Lile begi alilobeba tena lile dogo linalo kubwa zaidi. Amekuja hapa kuelezea kwamba wanaosema maneno wanapotosha. Na ndugu katibu mkuu, kama nilivyosema, sisi hatuna haja ya kuhangaika na watu waliokosa cha kusema, maana kila siku wanakuja na jambo jipya. Juzi tumemzika mzee Mkale, alikuwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mungu amrehemu. Alikuwa na wimbo wake wa Dar es Salaam Jazz Band anaupenda sana, mtoto acha kupiga mayowe, acha watu waone wenyewe. Ndugu katibu mkuu, naamini kabisa ukija hapa utaeleza yale makubwa ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeifanya katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mimi mbunge wa Dar es Salaam ni shahidi, madarasa ya Uviko yamejengwa, madarasa ya Pochi ya Mama yamejengwa. Leo tuna mradi mkubwa wa mwendokasi kuanzia Kariakoo mpaka Gongo la Mboto, miradi ya maji kila kona, miradi ya umeme, miradi ya barabara, na upo mpango mkubwa wa DMDP. Na ndugu katibu mkuu, wewe ndio katibu mkuu wa chama hiki, utawaeleza wananchi hawa jinsi chama hiki kitakavyofanya kazi na serikali yake, mradi ule ukitekelezwa kwa jimbo la Ukonga peke yake zaidi ya kilomita 77 za lami chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa rais wetu.
Yote haya anayoyafanya yakiwemo uwekezaji pale bandarini ni katika kuhakikisha serikali inakuwa na pesa za kutosha, na ikiwa na pesa za kutosha, wanaonufaika ni wananchi, wakiwemo wa Dar es Salaam, wa Morogoro, wa Pwani. Babu Tale na barabara yake ya Bigwa Kisaki amesema kule bungeni mpaka wote tunaijua, haiwezi kujengwa kama serikali haitakuwa na mapato. Ndugu Katibu Mkuu, kwa kuwa mkutano huu ni wako na nilikuwa naongea na wenzangu pale, mkutano huu ni wa saba, tumefanya mikutano kama hii sita. Tunaamini mikutano yote ilikuwa inarushwa live, picha na video ziko kwenye mitandao, na watu wa mikoa hii ya Pwani, Dar es Salaam na Morogoro wanaweza kupata maelezo ya kina, lakini kwa kifupi nitaongelea maeneo machache, tena kwa kifupi sana. CCM oye! Yako maeneo mengi yameelezea hapa wakili Msando, lakini kubwa ambalo naamini kama limeshakosa mashiko ni lile la bandari imeuzwa ama haijauzwa. Na wakili Msando amesema vizuri, kila anayezungumza, hakuna sehemu hata moja anayechukua mkataba huu akafungua ibara yoyote akaisoma akasema imesema hapa, na akasoma akaelezea hilo analosema. Wengi wanarukaruka ama kwa lugha ya mjini wanarukaruka kama kitenesi. Ukisoma ibara ya pili ibara ndogo ya kwanza na ibara ya nne ibara ndogo ya kwanza itakuelezea vizuri sana kwamba mkataba huu kazi yake ni moja tu, ni mashirikiano katika uendelezaji wa bandari. Mkataba huu umeingiwa kuweka msingi wa kisheria wa mazungumzo na maelewano na ushirikiano katika uwekezaji wa bandari. Na ndio maana amesema hapa wakili Msando kwamba ukisoma kile kiambatanisho namba 1 ambacho wanakipotosha kinaonyesha awamu ya kwanza na awamu ya pili ya maeneo ya ushirikiano. Lakini kuna swali, na hapa amesema naibu waziri vizuri kwamba je, miradi yenyewe imeanza? Jibu lake hakuna mradi hata mmoja umeanza pale bandarini. Na haya yanasema wapi? Ibara ya 5, soma 5 kifungu kidogo cha kwanza, soma 5 kifungu kidogo cha pili, soma 5 kifungu kidogo cha tatu, inaeleza wazi. Kwanza, miradi inayotajwa wameisema hapa iko 7 tu kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na hapa amemsikia Mheshimiwa Ulega, mwanasiasa machachari kabisa, waziri bingwa kabisa kutoka mkoa wa Pwani, anasema kuna bandari ya uvuvi inajengwa pale Pwani, hata yenyewe kwenye maelezo haya haipo. Yako maeneo 7 tu yako kwenye bandari ya Dar es Salaam, yako maeneo mengi ndani ya bandari ya Dar es Salaam hata hayajatajwa kwenye mkataba huu. Lakini amesema hapa wakili Msando, ibara ya 5 ibara ndogo ya pili inasema hakuna mradi utakaoanza mpaka mikataba mingine miwili ikiwe sahihi: mkataba wa serikali mwenyeji HGA na mkataba wa mradi, na yote inaeleza. Na ndio maana pale bungeni kamati inayoongoza mimi ya uwekezaji wa mitaji ya umma na kamati ya miundombinu ilimwasilisha taarifa yake, na Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson akasisitiza kwamba serikali iendelee kupokea maoni ya wananchi, kwa sababu maoni mengi tuliyoyapokea yanaenda kutengeneza uangalizi kwenye ile mikataba ambayo bado haijatiwa sahihi. Na mmemsikia waziri mkuu kwa niaba ya serikali, na sisi tunasema hapa kama Chama cha Mapinduzi kwamba maoni bado yanapokelewa. Kila Mtanzania mwenye oni ambalo anaamini litaboresha linakaribishwa, na serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu, yote yatafanyika katika kulinda maslahi ya Tanzania. Sisi oye! Ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 inasema kila jambo lililotajwa kwenye kiambatanisho litabidi yule mwekezaji awasilishe proposal, awasilishe andiko la mradi ili serikali lipitie, na kama litapitishwa ndio mradi utaenda kutekelezwa. Sasa hapo kuna mradi wanatangulia mbele. Ndio maana wakili Msando anasema vizuri, watu tuko kwenye posa, watu wanapambana na jina la mtoto huko bado, na serikali hii iko makini. CCM oye!
Nimesema pale na naibu waziri wa uchukuzi amesema miradi 7. Kwanza ni kwenye gati lile la abiria wanaoenda Unguja na Pemba, gati la majahazi, gati namba 1 mpaka namba 4, gati namba 5 mpaka namba 7. Kuna gati 8 mpaka 11 halimo. Kuna magati mapya yanajengwa kwenye bajeti ya mwaka 23/24, gati namba 12 mpaka namba 15 hayamo. Kuna magati ya mafuta hayamo. Yako maeneo machache ambayo yataanza kwa awamu ya kwanza. Lakini jambo lingine, katika mkataba huu ulioingiwa, lipo swala la bandari ya Kwala pale Mlandizi mkoa wa Pwani. Liko jambo la kutengeneza gati nzima mpya ya makontena pale kwenye gati namba 0, 1 mpaka 4. Kuna swala la kutengeneza mifumo ya tehama, kuna swala la mafunzo ya watumishi na kuna swala la kuboresha huduma. Ndiyo mambo yanatajwa kwenye ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza kwamba ndiyo mambo yataenda kufanyika kwenye bandari ya Dar es Salaam ama sehemu ndogo ya bandari ya Dar es Salaam. CCM oye! Swala ambalo mimi naamini kama limepitwa na wakati. Wanasema mkataba hauna ukomo, mkataba walianza na miaka 100. Watanzania wakawaambia tuonyesheni miaka 100 iko wapi, wakahama wakasema ni mkataba wa milele. Ndugu zangu, kama alivyosema wakili Msando, mkataba huu kazi yake ni moja tu, kutengeneza msingi wa kisheria wa mahusiano katika kuendeleza miradi ya bandari. Upo mkataba wa serikali hodhi, uko mkataba wa mradi husika. Mikataba hiyo itaeleza kinaga ubaga, na hiyo mikataba yote miwili itaingiwa kupitia sheria zetu za hapa Tanzania. Itataja faida, itataja muda, itataja eneo la uwekezaji, itataja gharama za uwekezaji. Bado huko hatujafika, na niwahakikishie serikali iko makini sana, na tukifika huko yote hayo yatazingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ibara ya 5 ibara ndogo ya 4 inaeleza vizuri kwamba kama mazungumzo ndani ya miezi 12 hayajafikia mwafaka, mkataba huu utakuwa umefika mwisho. Ukisoma ibara ya 23 ibara ndogo ya kwanza inaeleza vizuri kabisa mambo mawili yakitokea. Jambo la kwanza, mradi ukifika mwisho. Jambo la pili, ile mikataba ya miradi ikifika mwisho, basi na mkataba huu utakuwa umefika mwisho wake. CCM oye! Lakini kwa ibara ya 23 ibara ndogo ya 4 ambayo mwanzo walikuwa wanaisoma kipande, lakini ukiisoma yote inaelezea vizuri kabisa kama utatokea mgogoro wa aina yoyote, basi ibara hii ya 23 ibara ndogo ya 4 inakurejesha kwenye ibara ya 20 kwenda kwenye taratibu za usuluhishi ambazo hawazisemi kwamba zitaanza na kamati ya ushauri ambayo itakuwa chini ya katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, kwa maana Tanzania serikali yake itakuwa na mkono kwenye usuluhishi wa migogoro, na kamati hii itakuwa chini ya katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo hilo ni jambo kubwa ambalo litaenda kuleta maslahi ya taifa letu. Semi kabisa inaruhusu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wowote ikitaka kutaifisha mradi, basi itafuata taratibu za sheria, itataifisha, italipa fidia na ndio itakuwa mwisho wa mkataba huu. CCM oye! Yako masuala ya ulinzi na usalama. Haya masuala sisi watu wote wa mjini tunayafahamu. Masuala ya ulinzi na usalama, anachoenda kufanya yule mwekezaji ni ile kazi ya kushusha na kupakia mizigo. Masuala yote ya ulinzi na usalama yatabaki chini ya vyombo vya ulinzi na usalama kama ilivyo kwenye viwanja vyetu vya ndege, kama ilivyo kwenye maeneo mengine kwenye taifa letu. Ndugu zangu, ibara ya 22, ibara ya 22 inaruhusu pande mbili za mkataba huu, kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Falme ya Dubai, wakati wowote ikihitaji kufanya marekebisho ya huu mkataba, basi milango i wazi, watawasiliana kwa maandishi, watakubaliana, watafanya marekebisho.
Na ndio maana tunasema hapa, kila mwenye maoni na ushauri ambao unaamini utajenga ayawasilishe. Serikali iko sikivu, na ibara ya 22 inatoa fursa ya kufanyia marekebisho mkataba huu, na inasema wazi, baada ya marekebisho hayo hayatoanza kutumika mpaka yatiwe saini, yaletwe bungeni, yaridhiwe na yatakuwa sasa ni mabadiliko ambayo yanaweza kufanya kazi. CCM oyee! Tumefuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 63 ibara ndogo ya pili e, na ulipofika pale bungeni kanuni ya bunge ya 107 ilifuatwa. Mkataba huu uliletwa kwenye kamati ya bunge, tuliujadili, tulifanya kazi kwa kipindi kirefu. Mheshimiwa Tarimba ni mjumbe wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Mheshimiwa Bona mbunge wa Segerea ni mjumbe wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Wabunge wetu hawa waliwasaidia wabunge wengine kuupitia, tukapokea maoni, tukayachakata, tukawasilisha taarifa bungeni. Wabunge wakapata fursa ya kujadili katika siku maalum tarehe 10 ya mwezi wa 6. Siku hiyo haikuwa na jambo lolote bungeni zaidi ya mkataba huu. Tulijadili kwa kina, tukaridhia, na sasa tunaendelea kuisihi serikali itekeleze kwa haraka, waone watu kwa macho yao wenyewe. Tungependa kuona watu wa Dar es Salaam, watu wa Pwani, watu wa Morogoro, pale bandari ya Dar es Salaam miradi imeanza, vijana wa Tanzania wanaanza kupata ajira, na amesema vizuri hapa wakili Msando, iko ibara ya 13. Ibara hii inalinda ajira za Watanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan yuko makini sana kuwalinda wananchi wa Tanzania. Ibara ya 13 ukiisoma inalinda ajira za Watanzania wote wanaofanya kazi bandarini, inalinda biashara za Watanzania wote. Kwanza hazijatajwa humu, lakini vile vile zinalindwa na ibara ya 13. Nyinyi watu wa Dar es Salaam ni mashahidi, watu wa Pwani ni mashahidi, hata Morogoro na Dar es Salaam karibia zimeungana. Wako Watanzania wanaofanya kazi ya uwakala wa forodha, clearing and forwarding agents. Wako watu wenye bandari kavu ama ICD. Wako watu wa malori ya kusafirisha mizigo. Wote wanalindwa na ibara ya 13. Inaeleza kinaga ubaga kwamba shughuli zote zinazoweza kufanywa na Watanzania lazima wapewe Watanzania waweze kukuza uchumi wa taifa. Inafanyika. Na nimesema pale awali kwenye majimbo ya Dar es Salaam likiwemo jimbo la Ukonga, kazi kubwa sana ya miradi ya maendeleo imefanyika. Na mimi niombe kukuhakikishia ndugu katibu mkuu kwamba kwa jinsi tunavyokwenda kwa hii miaka miwili na bandari ndio ujenge barabara zetu, lakini hakuna barabara bila kuwa na mapato. Mkataba huu wa bandari unaenda kuboresha mapato ya nchi yetu, na mapato hayo yanaenda kufanya kazi ya kuleta maendeleo chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu katibu mkuu, nisamehe, sio watu wa Pwani huwa tuna miradi na hapa tuko nyumbani. Sasa nachanganya mambo, nachanganya kidogo bunge wa Ukonga, mwenyekiti wa PAC kumsindikiza katibu mkuu. Ndugu katibu mkuu, na kuomba kwa ridhaa yako haya yanatosha, ni kuombe tena uendelee kutuunga mkono watu wa Dar es Salaam.
Kwenye hili swala la uwekezaji wa bandari, mjadala umekuwa mzuri na mkubwa, na ni jambo jema kwamba katika nchi yetu tunajadiliana. Nchi ambayo watu wake hawazungumzi, hawajadiliani wala hawabishani, ni nchi ambayo kidemokrasia haipo hai. Kwa hiyo mjadala ambao umekwepo ni jambo lenye afya, na sisi kama Chama cha Mapinduzi na kama serikali tunalikaribisha. Na kwenye mjadala huu tuna makundi matatu makubwa. Ukifanya uchambuzi unakutana na makundi makubwa matatu. Lipo kundi la kwanza ambao wanasema uwekezaji katika bandari ni jambo jema, zuri na ni muhimu, na kwamba hata mkataba ukiuangalia hauna tatizo na serikali iendelee. Hii ni kundi la tatu, la kwanza. Kundi la pili wanasema uwekezaji huu ni muhimu, jambo jema, Ni kitu kizuri kwa manufaa ya Tanzania na watu wake. Hata hivyo, kwa kweli katika mkataba tuliopitia wanasema kuna baadhi ya vipengele viangaliwe ili nchi iweze kufaidika. Na kundi la tatu,
Maiki uisogeze kidogo.
iwe juu juu. Na kundi la tatu ni lile ambao wanasema uwekezaji huu ni wizi, nchi yetu imeuzwa, bandari imeuzwa. Tena wanasema rais amegawa bandari zetu zote, kagawa. Tena wengine wakaongeza, sio tukagawa bandari, kagawa mpaka anga. Kwa hivyo sisi tunapokuja kwenye mikutano hii tunahangaika na kundi gani? Moja, kwa niaba ya serikali, serikali haina tatizo na kundi la kwanza, kwamba uwekezaji ni mzuri, mkataba ni mzuri, wala serikali haina tatizo na kundi la pili, kwamba uwekezaji ni mzuri, lakini kuna baadhi ya vipengele vya mkataba viangaliwe. Jambo hili serikali haina tatizo, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema bungeni kwamba maoni ya Watanzania yamesikilizwa na hofu zao yatazingatiwa kuhakikisha kwamba yanafanyiwa kazi. Kwa sababu na kundi hili, kwa sababu tunatambua kwamba mkataba huu kama ilivyo mikataba mingine si moja ya vitabu vitakatifu. Serikali haijasaini Biblia wala haijasaini Korani, imesaini mkataba. Mikataba yote duniani huwa inarekebishika na kipo kipengele ambacho kinaruhusu marekebisho. Na katika mkataba huu, kama wanasheria wasomi walivyoeleza Mheshimiwa Msando na Mheshimiwa Jerry Silaa, ipo ibara ya 22 ambayo inaruhusu marekebisho. Kwa hivyo serikali haina tatizo na wataalamu na Watanzania wenye nia njema wanaosema uwekezaji uendelee, lakini baadhi ya vipengele katika mkataba viangaliwe. Serikali itazingatia maoni yao na kuyafanya kazi. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini lazima niseme kwamba tuna tatizo na kundi la tatu, kundi ambalo linasema serikali imeuza nchi, imegawa bandari zote, uwekezaji huu hauna maana, ni wizi mtupu. Sasa wanaosema tusikilize maoni yetu, haya ni maoni ambayo hapana, haya si maoni ya maana. Kwa sababu moja, niwahakikishieni, serikali na mtu yoyote katika nchi haiwezi kuuza bandari na bandari haiuziki. Kwa hiyo ukisema maoni haya tuyasikilize, hatuwezi kuyasikiliza. Ukisema tukubali kwamba eti mkataba tuliosaini ni mkataba wa ovyo kuliko yote Tanzania hii, hiyo hapana, hatuwezi kukubali kwa sababu ni uongo. Na akikwambia mkataba ni wa ovyo kuliko yote, muulize wewe umewahi kuona mkataba gani mwingine zaidi ya huu? Huu ndio mkataba pekee tangu nchi iumbwe wa iga ambao upo kwa public. Kwa hilo hatuwezi kulikubali. Lakini jambo jema ni kwamba kundi hili la tatu ni la watu wachache, na bahati nzuri kwa mkutano wao wa jana Bukoba wamejibainisha waziwazi. Kundi la tatu, katibu mkuu, lisikupe tabu, ni kundi la watu ambao ni wapinzani wa Chama cha Mapinduzi. Wananchi walio wengi wapo kundi la kwanza na la pili. Ili kundi la tatu la kudanganya watu kwamba nchi imeuzwa ni kundi la wapinzani wetu, na kama ni kundi la wapinzani wetu, tuna haki Na katibu mkuu, nikusifu sana viongozi wetu wakuu kwa hiki ambacho mmekifanya. Lazima kundi hili lijibiwe. Na wana CCM wa Dar es Salaam niwahakikishieni, tumepita kanda saba, tumewajibu kisawasawa. Hakuna Mtanzania yote mwenye akili kwa sasa anayeamini eti bandari zetu zimeuzwa. Hapa Dar es Salaam wapo, kuna mwana Dar es Salaam ambao anasema bandari imeuzwa, wapo. Dar es Salaam oye! Kwa hiyo tumewajibu na tutaendelea kuwajibu, na majibu yao yapo ya kina na kwa usahihi unaostahili kama ambavyo mmeona. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilitaka iliweke vizuri katika makundi haya. Tusisitize tena kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba bandari, mkataba huu tuliosaini unahusu bandari ya Dar es Salaam na moja ya maeneo, na tumewapa mpaka hesabu kwamba mwekezaji huyu anapewa 8% pekee. Kwa hiyo uongo huo pia tumeukanusha vizuri kwamba mwekezaji anapewa sehemu ya eneo, hapewi yote. Tumekanusha vile vile kwamba sio kweli kwamba katika uwekezaji huu alikuwepo mwekezaji mmoja tu, kwamba serikali ililala ikaamka ikaibuka na mwekezaji mmoja bila ushindani anaitwa DP World. Ukweli ni kwamba tulikuwa na wawekezaji walioomba saba kutoka nchi zaidi ya tano. Wako wawili kutoka China, alikuwepo mmoja kutoka India, walikuwepo wawili kutoka Falme za Kiarabu UAE, alikuwepo wawili kutoka Ulaya, jumla saba. Na baada ya serikali kwa ushauri wa wataalamu kujiridhisha, hatimaye akachaguliwa huyu anaitwa DP World. Kwa hiyo lenyewe tumelisema mikoani na tunalisema hapa na tumelikanusha na tunashukuru kwa wananchi wengi wameelewa. Kwa hiyo kimsingi, ndugu katibu mkuu, hoja za kitaalamu na hoja za kisheria zote zimeshajibiwa. Hoja pekee ambazo tunapambana nazo na tunaenda kupambana nazo ni hoja za kisiasa ambazo nitazisema kidogo, lakini atakuja hapa mbobevu ndugu yetu Stephen Wasira Tyson atasema vizuri. Nisisitize, hoja za kisheria na hoja za kitaalamu zote zimejibiwa kwa ufasaha na Watanzania walio wengi wameelewa. Hoja zilizobaki ni za kisiasa na hoja za kisiasa hujibiwa kisiasa. CCM oye! Wameanza kulia kwamba oh, CCM inazunguka inazunguka mikoani. Sema wewe, walizoea hawa bwana Operation Sangara, sijui Operation Kuku, Operation Udini, wanazunguka we, wanapiga kelele, hawajibiwi. CCM ya Samia na Chongolo ipo tofauti. Hoja zote za majukwaa zitajibiwa kwenye majukwaa, sawa sawa. CCM ya Samia, CCM ya Chongolo itajibu hoja zote za kisiasa. Ukienda kwenye TV tutakujibu kwenye TV. Ukienda kwenye jukwaa tutakufuata kwenye jukwaa. CCM oye! Walizunguka, tunazunguka. Leo Chongolo yupo Dar es Salaam, Kinana yupo Mara. Hiyo ndiyo CCM ya Samia. Samia oye! Na tuwahakikishie wana CCM na Watanzania wote, hii CCM imejipanga balaa. Kama ni kipigo, tutawapa kipigo sawa sawa.
Na kipigo ni cha hoja, na hoja tunazo. Bahati nzuri baadhi yetu tunawajua. Kwa hiyo CCM tutulie, tujenge chama chetu, chama hiki kipo salama. Nihitimishe fupi ili Tyson Wasira na katibu mkuu wapate nafasi kubwa. Nihitimishe mambo mawili. La kwanza niwahakikishie kwamba serikali katika sera za uwekezaji na mipango tumejipanga vizuri. Rais wetu ana nia na dhamira njema ya kukuza uchumi wa nchi yetu kupitia uwekezaji kutoka nje, uwekezaji wa ndani na uwekezaji wa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Hapo vipi? Ni muhimu tukamunga mkono, tupo thabiti vizuri. Na la mwisho, kwa sababu ni mara ya kwanza nazungumza katika mkoa wa Dar es Salaam baada ya Mheshimiwa Rais kuniteua kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Ubungo kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima na imani ambayo ametupa, na nimuahidi kwamba kazi ambayo ametupa tutaifanya kwa bidii, weledi na heshima kubwa na utiifu kwake mwenyewe, kwa serikali yake na kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!